Hello, hello guys, and welcome to our YouTube channel, ALEX TV. Thank you very much for having this time for us. Thank you very much. Continue subscribing and liking and sharing. Put their comment, feedback, so that at least we can reach to many people. So this morning, I managed to watch a documentary, yeah, by one of the best media personality, that is Alex Mwakideu. The documentary was dubbed as Hear Me Clearly. Hear Me Clearly. Kumbe Mkweu bwana Mkweu, huh? Our favorite presenter, who happens to be my namesake Alex Mwakideu, is losing his, na inasemekana kwamba the extent to which hiyo damage imefanyika ni 50% and inaendelea kukula ikienda. So I was so saddened, hata karibu nilie wakati Mkweu aliuliza swali yule ENT specialist akamuuliza, "Is it reversible?" And then akaambiwa, "Unfortunately no, because zile follicles za kupitisha information like zimeisha ama zimeshaharibika. So Mwakideu akaanza kutupa hiyo journey mazee, it's painful yani, and I'm very sorry because initially I want to apologize because initially nilikuwa nadhani Mwakideu ameanza kujifanya maneno gani hii, because I'm his fan. I watch the AMTV here and there so that I get the inspiration from my favorite news presenter. Wakiwa na Jalas walikuwa one of my best duos, although saizi bado napenda Mwakideu wakipiga kazi pale na Mwashumbe ya. So Mwakideu nilikuwa nashangaa every time a conversation inaanza, nilikuwa naona ni kama Mwakideu anaweka something kwa masikio yake. Na mimi pia nilikuwa nashangaa ni aje Mkweu siku hizi ni aje, kwani watu wakikuongelesha ndio unaweka earphones unaanza kusikiza music zako, because you see earpads siku hizi zinaekwanga kwa zile the small thing. So mimi nilikuwa nadhani tu Mkweu ni mtu mwenye anajipiga tu starehe zake. I'm very sorry bwana, sikuwa najua Mkweu ako na shida ya kusikia. Hata wakati alikuwa anapiganga presentation na Jalango, yes, alikuwa anacheka, we could not guess kwamba Mkweu alikuwa anapitia hii shida, because kila wakati ulikuwa unasikia anauliza Jalas, ati umesema ati yeah. So I was like, Mkweu siku hizi ni aje? But our prayers are with our favorite news presenter, our radio presenter, Bwana Mwakideu, Alex Mwakideu. It was so painful that we've learned about whatever you're going through. Yeah. Yes, we can hear your voice clearly, but seemingly you can't hear us clearly. Yeah. It pained me when the kids were giving the testimony kwamba daddy kila wakati lazima aweke volume 100%. The kids complain that it's too loud, but Mwakideu anasema it's just okay. Yeah. And then anasema ameishi maisha ya loud music, he has been living loud. Mwakideu, Mungu aweze kuwa nawe. For our fans, please let us pray for Mwakideu so that at least he get a good ENT specialist who can be able to treat him, because anasema anatumia equipment, the hearing aid ya 450,000, 430,000. It's very expensive and also very, very, very traumatizing at the same time. It saddens we, the supporters and the listeners of our favorite radio presenter. Mwakideu, our prayers are with you. Yeah, the God of Abraham, Jacob will for sure hear you and even heal you. Let us support Alex Mwakideu through our prayers, and I think something good will come out. Continue to subscribe, like, and share to ALEX TV. Recommend to our friends so that they can also subscribe to it. Until next time, adios.